Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nyandarua Daniel Waithaka na waziri wa maji kwenye kaunti hiyo Grace Gitonga wamepigwa faini ya shilingi milioni 1 au kifungo cha miaka 2 gerezani kwa makosa ya matumizi mabaya ya afisi baada ya kuikabidhi kampuni ya wahandisi ya Tahal kutoka Israel zabuni ya shilingi milioni 50 bila kufuata utaratibu na kanuni mnamo mwaka 2014. Akitoa hukumu kwa wawili hao, hakimu mkuu wa mahakama ya rushwa ya Nyahururu Evans Gaego amesema kwamba ingawa hakuna pesa ambazo zilipotea, ila mkataba uliotolewa kwa kampuni hiyo ulitolewa kinyume na utaratibu na bila maandalizi ambayo yanafaa. Hukumu hiyo, mtazamaji, imesitishwa hadi Jumatatu tarehe 24 ambapo wawili hao wanatarajiwa kufika mahakamani kwa ajili ya utekelezaji baada ya Waithaka kukosa kufika mahakamani kutokana na kwamba alikuwa hospitalini na hangeweza kuhudhuria vikao hivyo kulingana na wakili wake.
Clearly failed to follow the laid down procedure in pursuance of certifying the needs of the directorate to adjust for the mistake committed denied other will be contractors in seeking to provide the same services. The first accused is fined Kenya shillings 500,000 for count 1 and 4, and in default he will serve 2 years imprisonment. The sentence will run concurrently. For accused number 2, she will also pay a fine of Kenya shillings 500,000 for each county, that is count 2 and 3. In default, she will serve 2 years imprisonment. The sentence will also run concurrently. You have a right of appeal within 14 days.